Make a lot of choices.
Yes.
Kuna kitu pia ilituharibu sana inaitwa analytics.
Yes.
Analytics, unaingia kwa backend, unaona ulifanya content fulani, hiyo ndio ilikula sana.
Yes. Ikabamba watu. Yes.
So as a content creator, now you want to theme all your content like that.
Yes.
But sisi tunaelewa design ya content si lazima ikuwe based na ile kitu ilibamba watu ile time, because creativity yako then itakuwa static.
Yes.
Unanielewa? Creativity ni mpaka hapa mnakuja mnaongea na vitu si popular. Because if you guys will talk about popular things on this podcast, then it becomes boring to not be interesting, because people come to a podcast because of what? Interesting views and opinions every time. So unanielewa? So that's why mtu ukuja anasikiza, unaweza kaa usikize kitu ya say ya 4 hours na utulie na uhold na usikize vizuri. So my point is, kuna watu wanadu hizo vitu for different things. For me, I don't agree with very many content pieces that people do. But sasa juu sijaienda kuongea nao ni juu ulifanya hivi kwa nini? Of course kuna zile outright, eh? Ndasema hapo that's some pure clout chasing.
Yes.
Unaelewa? And it was, in my opinion, hapo ndio muwe kamu invoke hiyo kitu. In my opinion it was not necessary. But kama wewe unataka, kuna wasee Kenya wanatafuta kitu tunaita Google trend.
Yes.
Google trend ni ile kitu watu wanaongelea kila time. So kuna msee anapursue hiyo kitu line. Because unaona kama wasee hawaongelelei, ni kama unajua hii shughuli tunafanya, usipo ration inakuwa so addictive. And there are some people who have gotten to the level of they want people to talk about them every time. Unanielewa? And it becomes so addictive.
Yes. Inaitwa ni dopamine.
Unaona? You understand, yeah? Ukienda majuu, Kim Kardashian akona hiyo. But sasa uzuri wa huko, it's monetized.
Yes.
It's not like here.
Yes.
Unaona huyu mtu anatoa sex tape mzee, kidogo kidogo ma endorsement zinafua. Hapa Kenya haiwork hivyo. We are developing nation.
Yes, yeah. Although saa Kenya pia kuna the interesting side of it where there are place where for the couples it's working out. Like tunaweza sema vile nimesema, content creators, Terence na wife, those were content creators before.
Yes. You see, they were.
So that's hawako kwa natural habitat yao.
Even they were working in a creative space before, yeah.
Sindio? Sindio? Lakini tuseme kitu kama akina Kabi wa Jesus, sijui if they were, but they've also been able to monetize their life.
Yes.
Which makes sense.
Because unaona kama yao, unajua hao wamechoose to tell a certain story.
Yes.
Na unaona iko na audience. You see, muambia wasee, the way you said, we don't live in a perfect world. Kuna msee akiona zile vitu au wanafanya zinambamba sana. Na anaweza taka hata mimi naweza taka kufanya hivi na hivi na hivi. Because we have those sections of us in our society. Kuna msee mwingine anasema mimi siwezi watch video za Jaymo. Sijui kama unanielewa. Na hapo ndio sasa mimi huelewa kila mtu.
Yes, kila
Kuna msee anasema, ah, yu Jaymo, hizo vitu zake ni za ujinga, nini nini. I can't stand him. You understand? I would rather watch the other guys. I would rather watch so and so. I would rather watch so and so. So for me, there is a thin line between the commercial aspect. Eh? Na ndio nimekuambia huyu mtu akienda angalie pale kwa algorithm yake.
Yeah, inamwambia.
Ama kwa analytics inakwambia yo, ile kitu mazee ulifanya fulani ndio ilifanya wase 500,000 wa watch na ndio tulikupatia ad revenue ya YouTube ya this amount. So sijui kama unanielewa.
Kweli,
So ule mtu anajua what kwa mind yake anajua clickbait zangu ni nini. Unanielewa? Because they are telling their story tofauti.
And that's why I'm like, if it works, if you can monetize it for as long as possible. 'Cause don't forget that still you're still two human beings living a real life.
Shida ni
So
Yes, I'm saying yes.
kuna hii life ya camera na kuna real life.
I'm saying nimekupata kenye unasema. Monetize it, but pia real life yenyu Ujue huna hiyo balance, yeah.
Ujue. Yes, Hiyo balance, yeah. Because even like kama udem, kuna udem wase kila mtu semaga haezi imba, haezi nini. Udem ana get views like anaitwa nani udem?
Diana.
Diana. Unacheki? Diana anaweza kuwa like the new Kim Kardashian. No, no talent, but like ana get a lot of money from whatever. So I respect that. The only thing ile na feel ni sasa juu wase wanatry kuwa like the next celebrity, Wanaamua kudo the same.
Mwaf,
Hivyo leo.
Iza.
Mimi, even for me, the danger is ni wale wase wanatoka na wanafikiria hiyo ndio attitude ama venye wanafaa kudo vitu. Kenya hawajui ni atu manual ni tofauti. The manual is different, you understand? Alafu kitu ingine ni unacheki, there's one thing, and I've supported so many people saying the work we do, we are not role models for people because sometime Jaymo will have an unpopular opinion based on something.
Kweli.
Ama Jaymo atafanya video yenye anajua hii content ni kali but ni ya wasee fulani. Nikiweka pale online, kuna mzae maybe ni hiyo content, ukiangalia demographics, maybe ni ya mtu kama 20 to 30. Lakini kuna mzae ataona akiwa 45 ajamu na mimi. Aseme sasa hizi vitu gani Jaymo anafanya, watoto wanamwangalia ni nini? Unaelewa? And it has that one will always come to each and every one of us. Even you, kuna vitu umesema na watu wakakatika. Mbona Mwafa alisema hivi? Hey, hey, hey.
Hizo ni mingi.
So unajua hivyo. So point yangu ni, me, I'm very clear. Me, I'm an entertainer and a content creator. Hata sijaijiita comedian. Mimi si comedian until ile siku maybe watu wanaona nikipiga stand up.
Same.
I'm a content creator. I create content based on how we live. How we live might not make Zack happy because nimetengeneza hiyo concept based na mahali Park Road nilitoka, venye ilikuwa tunaishi ama mahali sahii naishi. So kuna mtu ataiona akose kufurahi. Kenye mu sema kwetu challenge mingi kwa content creators is isiwahi kuingia kwa kichwa. Hiyo ndio shida yetu kubwa because sasa ikikuingia kwa kichwa, watu wanakusikiza na wanakuona, then it becomes so addictive to you to give these people the drug without even sometimes thinking. You understand? Because you just want to be a production company. Unanielewa? Unataka tu ni kutoa pack sell, kutoa pack sell. Ukiona kampuni zote successful in the world, they always rebrand. True or not? Show me one successful company. They always change their ways of doing things at some point in life. Wasema hapa tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi.
Hata kampu hazihitaji ka Coca-Cola.
Sindio? Eh, sindio? Yeah, but inafika mahali unasema hii soda, yes, we are the biggest sellers of this Coca-Cola, lakini lazima sasa tuanze kuiuza vingine because watoi wanakuja ni kama wapendi Coca-Cola. So tutawafanyaje hao watoi wapende Coca-Cola? Unanielewa?
Yes.
Kweli.
So it's all those things zenye na unajua sasa hizi shida lazima zitokee kwa soko yetu because it's an emerging market for content creators na influencing business. That's why iko na hiyo nini yote. You know, it always happen, eh? Ni kama banking. Hata banking venye Kibaki alileta revolution ya banking, walikuwa na ma challenges, then ikasima. So hata hii yetu itasimama because very soon utafika kutakuwa sasa na zinaitwaje metrics, kutakuwa na laws, kutakuwa na rules. Unanielewa? Kutakuwa na some standardization. It's not limiting your creativity, but because ya vitu fulani fulani vitu hawezi fanyika, because clout chasing in this country might destroy a lot of upcoming talent. Unajua kwa nini? Wanatokea msee ako na ngoma moja ama ngoma mbili, msee anamwambia unafaa upige kipindi fulani, wewe na demu yako sijui mmefanya nini, kwanza mwandiko andikwe ni kama itafanya watu wa watch. Doesn't work like that. Unanielewa? Ama mnaambiwa Jaymo sasa jiingize kwa scandal fulani, ndio sasa watu waongee waongee waongee, alafu sasa ukifanya video watu watao It will happen, but how many brands will touch you?
Yeah, watu watawatch.
Unanielewa? Hiyo Google trend unatafuta ni sawa unless you have people you are serving. So kwa mimi nikasema I will concentrate serving. Kama ni githeri, wacha niuze ile githeri true.
Yes. Yeah, kuna hiyo, but still, on the same note, lazima tuambie say like the fact that imework for the Kardashians and imework for the Kabi wa Jesus, it means it might work for you, but the only thing, don't forget you are a real human. So behind all this bullshit ya kuweka life yako kwa kamera, Usahau you are a real human. So kuna siku wife atataka umguze na uwezi umguza juu umechoka.
And yes. Yes. Kweli kweli.
Na the next day lazima mpost kama amefurahi.
Yeah. Yes. Alafu unajua hata noma ya watu wengi ni hiyo content unafanya, unaifanya for what purpose? Musema as a content creator you must have a purpose.
Yes.
And the purpose should never be to be popular. Unanielewa? The purpose should be to empower, to entertain, to educate, to provoke thought. Kitu yote unafanya ya content. That's why ukiona kitu funny, ukiona Crazy Kennar amekupigia pale, inakubamba mbaya because amekumbusha kitu ama amekuletea kitu mpya hujaona, unabambika, unacheka.
Yes.
Unanielewa? Hiyo ndio purpose ya ukija, and you can see. Unanielewa? Unanielewa? So anything that you do, kama una purpose, kama purpose ni kubumrush, inaweza kuja, but now utaweza kuimanage.
Yes. Alafu nini?
Unanielewa?
Alafu pia nini?
That's why unapata na watu wengine huku juu anajulika hata kukugotea ni noma. Anaona yeye jo, wewe unaniambia nini wewe? Wewe unajua watu wanaongea nini kunihusu?
Kunihusu, eh.
Alafu pia ile balance ya ile fame ile tulikuwa nasema, apart from relationships, because mo feel inaputigi like a lot of men, according to mimi, wale si content creators, they don't want to be out there. Nishaonaga nini, siwezi wataja, but nishaonaga madem hapa Kenya, ma content creator ako like, "My husband," kiraya kinaletwa usameboeka, iko like, "You see, let's talk about the first time we met."
No.
Unajua, raya itaki hiyo story, but since udem ameona that works in the US, anafikiria inawaka hapa.
It doesn't. It doesn't.
Apart from that, kuna hiyo ujinga pia nilichekigi ule, kuna msee mmoja wa gospel alicause controversy.
Yeah.
Huyu msee alitokea kwa video, alirecord video akithreaten mtoi wake.
Oh, eh.
Macheki like uko like, buda, yani this is how much you love the internet that unaweza nini video ukichap na mtoi wako.
Alikuwa kiambia mtu yeye atamuua.
Alafu baadaye ukuje explain ati haikuwa ati ilichukulia out of context.
Yeah.
Yeah, because unajua kama sai unajua umeongelea kitu poa sana na imenirusha kwa mi upatana na msee. Msee ananiambia, by the way, mtoi wangu ni actor mnoma ama ni actress mnoma. So mweke kwa hizi vitu nyi hufanya. And I've told a couple of people. Kaambia siwezi sahi because environment mi work nayo, siwezi taka mtoi wako sahi akuje kwa hiyo environment. That is one of the thing. But sometimes ananiambia, "Hey, sasa si sinaonanga clips zingine mna shoot mko na watu hii." Namwambia because there is a production company that handles wenye hao watoi watachukuliwa, ni ka program. So ile kitu naweza fanya niende niambie huyu msee fulani ako na mtoi, siku fulani tukishoot kitu fulani mnaweza mconsider. Secondly, muuliza mtoi, unauliza huyo mzazi unataka kuifanya kwa nini? Sometimes ukichunguza is because mzazi anaona mtoi wake atakuwa popular na ni kitu fiti sana.
Yes.
Unaelewa?
Economic opportunity kwake.
Si ndio atakuwa mpopular, lakini unamuuliza umehandle huu mtoi wako kuwa popular inaweza mdestroy?
Yes.
Because we all know here how fame has destroyed the lives of some people that we know.
Yes. Tulibonga juu ya child stars, I think, kwa the previous episode.
Unanielewa? Yani inakuingizanga kwa ki environment fulani, kama hujielewi unazama.
Yes.
Because unaenda kila mahali Jaymo, Jaymo, Jaymo. So hiyo kitu kama wewe mwenyewe hujai process, you will not be able to handle it. First of all, you can even be bullied.
Yes.
Pananafana kwambia wewe ni nini wewe? Sasa mimi ukiniambia hivyo na mimi mtu wa mtandao kwambia ni nini? Wacha ujinga. Unajua? Na si ati ni mimi, unajua, because it's not that we have a transaction. Unanielewa? Me, I work hard to give out the content for you to yani ujibambe nayo.
Yes. Yeah.
So I semi ati tukipatana sasa uni harass juu mimi huku entertain.
Yes. Yeah.
Unaona? Haya, kuja element ingine ya humility. Kuna wase wengine hiyo kitu inafanya humility sasa inaenda. Na humility nasema wachana hata na huku nje mpaka kwa familia. Unapata mpaka kuna wasee hawaheshimu wazazi wao. Sasa mzazi anaanza tena kukuworship.
Yes.
Unajua hakuna kitu mbaya kama mzazi tena anze ni kama anakuogopa. Ama watu wenyu you cannot have a conversation because they feel ni kama uko.
Uko juu yao.
Unanielewa?
Yeah.
So hiyo kitu inachanganya watu wengi sana. Sasa inakuchanganya, ilikuwa ikuje ibadilishe maisha yako, inakuja tena inakumali.
Hata ukipata ile pesa unapata, you cannot enjoy it. Because sisi unajua whatever you get, if you're not enjoying it with the people you love, doesn't make any sense.
Yes.
Si ni ukweli?
Kwani unaitengeneza? Yes.
So unapata hata kwa society na nini na nini na nini, unapata msee. And mimi niko na one single appeal. Tujue ustar is how empowered you are.
Yes.
Ustar is not how many people are talking about you. Ustar is not stunting. It's not some cheap clout chasing. Ustar is you being able to, whatever you've done, imeempower, say, you're also empowered, you're able to share it with the people that, and you might not necessarily show us. Tungeenda tukionyeshana mabank account huku nje kidogo, maybe possibly watu tena watu wameweka huku juu watawarudisha chini.
Yes. Ile designer nani? Ushaona ile clip ya nani?
Unanielewa?
Ushaona clip ya huu Buda? Pastor Ng'ang'a kuna time ana preach, anabonga na wase. Kitabu cha Jude, afa nambwa ni Jude. Ah, nyinyi mnanichukuaga kama fara. Tufungue bank account hapa tuone, tuende kwa anambia wase, tuende kwa bank, utapaga line, mimi nitaitwa nipatiwe chai.
Yes. You see, unanielewa?
So bank account ni serious. Yes.
Hizo ndio vitu tunafaa tujue. Unajua ukiona Drake akifanya mastunt huko mzee, ako na hiyo do.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Ukimwona akishoot kwa private jet, anaweza i afford.
Yes. Lakini pia
Na sisemi tusikue aspirational.
si, lakini another beautiful thing ile pia nimefurahia juu ya easy times is artists are actually making money, like popular artists.
Yes.
Because don't forget, like back in the days wase kama Maroon Commandos, si ndio, walikuwa very big, but KBC ilikuwa inawapatia inaitwa nini, royalties, si ndio?
Royalties.
As soon as the British waliishia, stories za royalties zikaisha. Hizi machannel zingine zote zilikuwa zinatoa royalties. Ukichezwa kina KTN ilikuwa ni favor they are doing you. Then kinaitwa YouTube ikakam. So after YouTube kukuja, unapata mse kama Bahati akiwa na 800,000 subscribers, these are like customers.
Yes. Yes. Yeah.
Wakiwatch video zake, he gets paid.
Yes. Yes.
Mpaka naona hii kitu vile ni doni mingi na hamna nini, wacha pia niingize bibi. Bibi pia ana get paid. So that means a household hizo incomes.
But you see, that is, ukiangalia kitu kama ya Baha, you can always see the business of what he's doing.
Yes. Yes.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Hao hata akipiga madoido yao, wanajuanga hii madoido wanataka kuilipua juu ya kitu fulani.
Yes. Yeah. See, reason nafanya na point out ni kuna wase bado na feel wana believe in 2022.
Yeah.
Kuna msee anasema these artists don't have money. I'm like, Buddha, wewe unacheza wewe.
Wako na do. Wako na do. Wako na do.
Kuna majuzi, kuna like vile huu Kevin Samuels amededi. Kuna like dem amekuja kwa wall yangu, dem na respect kabisa, hata ni demo namjua, akasema like, but this guy died broke. Like unajua 1.4 million subscribers YouTube America, kichwa yako ni mbaya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Broke inaingilia wapi?
Hakuna broke up.
Kevin Samuels himself alikuwa na post I think like 4 videos a week.
Yeah.
Iko broke.
Yes.
Yani nashindwa, kichwa yako ni mbaya wewe. Lakini unaona wasa wanafikiria hivyo.
Yes.
Mwingine pia shanitolea ingine majuzi ati maartist wa Kenya si ni YouTube ya Kenya. Kwani mse akiwa States haezi cheza ngoma ya Khaligraph?
Hata si hivyo, unajua, can I tell you something, eh?
Yeah.
There is kuna concept with cheap hating.
Yeah.
Cheap hating mzee ni, yani ni some level of chronic disease.
Ni expensive, eh? Yes.
Cheap hating ni ile ya kukuangalia hivi ni jue mwafa kuna do ngapi.
Yeah.
Hiyo ndio cheap hating, yani cheap hating.
Yes. Yes.
Na watu wengi sana Kenya wako nayo because yeye ameona venye akina Kanye wana behave huko. Sana nataka Jaymo pia role kama Kanye West.
Yes.
Ama nataka Khaligraph afanye ama Octopizzo, unanielewa?
Yes.
Ama Fena, yani unajua anataka watu wa behave in a certain way. Not knowing Zack anaweza pata maziwa yake lakini anajua venye ana hold na anapiga mboka yake.
Yes.
Na Zack pia anaweza pata maziwa yake na avae visplashy. We should not judge him.
Yes. Yes.
Because kama hiyo ndio vibe yake inamfanya feel hivyo, anafaa feel hivyo.
Ni hivyo.
And that's why there is a person who is selling such clothes.
Yes.
In any case, there is a business model
Yeah.
Yes.
for people who wants to dress like that.
Yes.
Like that, yeah.
Alafu nini kitu to realize, like wasona need ku realize saizi there's a lot of Kenyan artists who on average, not nini, but on average akikaa chini at the end of the year acalculate do yake, utapata kuna wengi sana wanaingiza over half a million a month. A lot of artists.
Yeah.
Because kuna kitu inaitwa YouTube, kuna kina Boomplay. Mara sana reason ni 1990.
Na unajua hizo vitu zote, all those things, eh? That's why they came to empower creators.
Yes.
Unajua ile kitu tulikuwa sema innovation. Mzee, kama hakungekuwa na hizi vitu innovation, hata hii show hatungepiga.
That's why hata nataka tuende hapo 'cause inaniharakisha sana.
Yeah.
Ulifikiriaje juu ya hii kitu? 'Cause mi siwezi kudanganya vile nimeambia, sawa, acha ni take wasee back to 2013. So 2013 nishadungiwa simu, nishaenda NMG, nishameet msee anaitwa Wilson, tushakaa chini tukachapa ka interview fulani. Show ilikuwa inaitwa The Base, ndio? Ilikuwa an online show.
Hata bado iko.
Yeah, online show inaitwa The Base.
Yeah.
Then like a few months later, I think either a few months later ama a year later, I don't know, siwezi jua, like a year later, nacheki Jaymo Ule Msee, like one of the funniest skits.
It's a year. Yeah.
Kama siko wrong, ni ile skit ulienda ile ni ile ya job,
Interview. Yeah, ile job interview. Yeah.
ile uko naulizwa mahobbies zako.
Yes, ndio eh.
Shit ilikuwa funny. Ila yeye anauliza ati hobbies nini, ati ya kuchana, kuwaka, sijui nini, ilikuwa zile hobbies za alafu ati anauliza ati salo inataka salo inakaaje, ati wenyewe nataka salo ina support hizi hobbies zangu na bado niweze kuchill na niweze ku so for your time, like right now looking back, like close to 10 years later, haikai revolutionary, but for that time, that level of production, because unajua wase hawajai produce wanafikiria ni rahisi, but that level of production where mmetafuta lighting, mmeenda mkadu interview, wacha tutamshoot hii angle, kisha shoot hii angle, tuna shoot hii angle, like ulifikiriaje hii kitu inaweza rudisha hii do?
Si ndio? Si hizo ndio hobbies. Yeah. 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 Yes. Yes. Yeah.
'Cause hiyo ni risk, ulitake risk big sana.
Sasa mimi wacha nikwambie, all my passion projects ndio zimenifanya nikuwe who I am.
Yes.
Not projects that I worked for money. Unfortunately or fortunately.
Yes.
Mi nikiwa Nation, si unajua niliacha Job Bank in 2010, kaanza website ilikuwa inaitwa What's Happening.
Yeah.
Hata nilikuwa naekanga mawapi hapo, ma event, manini manini.
Yeah.
Yeah.
Sasa after hiyo si website ikabaiwa na Nation, and when I was negotiating nikapata job.
Yeah. Yeah.
That's when nikaingia nikiwa product analyst ya digital.
Digital content.
Yeah.
Yeah.
So kuingia, I started reading a lot vitu za digital, which I was still reading, but sasa hapo niko na more resource.
Yes.
So niko na internet kutoka 8 to 5. Mtaani hizo time hakukuwa na mafai hizo mavitu mzee, ni bundles ya kuangalia WhatsApp peke yake, kama uko na simu iko na WhatsApp.
Yeah. Yes. Yeah.
So when I did that, nikaanza kuona mahali dunia inaenda. Hiyo show ya The Base, I made a presentation to my boss. Hiyo time alikuwa anaitwa Auguste Kant. Nikamwambia, other than hawa wasanii huletwa kwa TV, kuna wasee wengi mimi najua wengi sana ni ma-influencer, artist influencers mtaani wenye wasee wanafaa wajue, and we should have a show for them actually, maybe on one of the main TV station, that was NTV or QTV.
Yes. Yes.
But then sasa ile show yetu haingewekwa hapo.
Yeah.
So Auguste akaniambia haina shida. Nika influence akanunua kamera ya wasee wa digital na tukapewa kale ka studio huko juu.
Yeah. Yeah, nakakumbuka.
Hiyo ilikuwa studio ya QTV.
Yes.
So sa ile haitumiki on Sundays, cause hizo interview ungekuja tu Sunday after.
Yes. Yeah.
Hiyo ni sa ile studio haina mtu. Tukaanza sasa kurecord The Base na tunaweka YouTube nini nini.
Yes.
Ukiangalia The Base, I never, hakuna msee mainstream hata mmoja.
Yeah.
Ukienda uangalia hizo show zote, hakukuwa na msee mmoja mainstream.
Yes.
Cause mi pia nimetoka kwa hiyo community underground.
Yes.
Ukienda, mi najua wale wasee wote wanoma, yani wanaweza taka yani wakuje wabonge vitu wasee hawajui.
Yeah.
That's how it started. So nikaona hii kitu ya online nini, ma videos, nikaanza pia kufanya zangu kijani hapo Roysambu.
Yeah.
Nafanya, msee wangu anakuja na kaka Menje, kaka Mkuda, tunafanya nini nini. Bado unajua ukipika kitu bado unajua there is something which is coming. Unajua yani kuna kitu ina come lakini you don't know what is this.
Yes.
So 20 that kutoka 2012, 2013, 2014. Sasa hiyo 2014 tulikuwa tunafanya kitu inaitwa Ujinga Sosa.
Yes.
So Ujinga Sosa ni ukae hapa, mimi na hapa, tuongee story serious from an ujinga perspective.
Yes.
So one day nikapata ile revelation ya what if hizi story tunabonga tuziact. Si tunapeana ujinga, wasee wanacheka.
Yeah.
Sasa na tukiact hiyo story, badala tuambie msee hiyo story, hiyo story sasa tuiact. Badala nikwambie, unajua huyo dem aliingia mtaa fulani alikuwa ametumiwa fare. Ah ah. Wacha tukuonyesha akitumiwa fare. Aende hiyo mtaa ni alafu tuone ile ngori itafanyi.
Yes.
So So when we did our first videos, ndio sasa hiyo kitu ilitoka. Nikaambia wasee sasa ndio hii. Ndio hii. Lakini hakuna siku hata moja tulifikiria ati tungewailipwa juu ya hiyo kitu. Mimi I'm very honest. Hakuna hata siku moja. Actually tulipiga video for like 2 years without even getting a gig.
Oh.
For 2 years, na kila Sunday we could shoot. Na Monday ama Tuesday tunawekea watu sinema. Hivyo hivyo hivyo. But sasa ilifika mahali sasa unaanza kupigiwa si Jaymo mnaweza fanya hii na nini. Okay. Tukapata ile gig ya kwanza ya KCB. Hiyo sasa ndio actually hapo ndio sasa mdosi wa agency nilikuwa na work huko squad anaitwa Manisha akaniambia itabidi uache kazi. Wewe acha job. So umepata gig, enda, isipo work, isi uko na papers, you can always get back to media.
Yes.
But enda. But sasa shida, and I told you earlier hata kabla tuanze, content creation in Kenya iko under a big threat by brands. And I'm a beneficiary. So I'm not talking at from a fence sitter na nini na nini na nini. Naongea from as a person who has worked with so many brands and a person who will continue working with many brands. Unanielewa?
Yeah.
Authenticity ya content kidogo inaanza kudip kiasi. Na I dip juu ya nini is because now the creative merging with commercial, unapata the commercial aspect is dictating so much what the creative will be.
Yes.
Unaona sasa nikikuja kwa hii podcast, sifai kuambia venye mnafaa kufanya. Mimi ndio nafaa kuja hapa mnionyeshe kenye mnafanyaga na mimi ni respond na ile design naelewa kenye mnafanya.
Na vile inaenda. Yes.
So instead of brands telling creators, you do whatever you do, just plug in our brand in a certain way. Na hivyo ndio inaweza tokea authentic.
Yes.
Kuliko saa ile za kunaambiwa ni aje, by the way tunakupatia hii mboka, we'll pay you this much, and once you make your piece of content, send us, then we'll tell you whether you'll upload or not.
Yes. Cause sijui kama nini wamepatia ule dem freedom, cause huyo dem nicheki pia mna work pamoja kwa Nexters, at least nishaona pamoja Jackie. Jackie sijui kama amepatiwa freedom na nini na Naivas, but kuna one of like her best ads, kuna ad an advertise Naivas, alafu since yuko na contract na Tusker, bado na throw in Tusker, Geisha, hiyo kitu nilifind ikiwa too good.
Yes, powerful.
And the way I saw it, I was like, haijakuwa approved locally.
Yeah.
Every time kiongea nakohoa.
Unanielewa?
Yeah.
So unaona sasa, you see what we need to as content creators, eh? Unafaa kufika hiyo level tunaweza ambia brands, you know what, if it's an ad, it's an ad.
Yes.
Na ad huandikwa na creative agency.
Yeah.
So ukikaa kwangu sana nikufanyia ad, lazima nifanye na design yangu.
A design yangu, yeah.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Because sasa
Like one of your best ads, niko sure maybe hata kwa ulisahau, ni Click Gas.
yes,
Yeah.
Click Gas
Yeah.
ile ya ule jamaa alipeleka gas huko juu ya nyumba huko ya yes.
ilikuwa dope sana. Nikaheta kamekuja kukatia, lakini anakuchanua in the process.
Anachoma, yeah. Yes.
It stays with you.
Do you know why?
Yeah.
Because that guy never told me what to do.
Yes.
Nilimwambia hii kitu yako mzee, tunataka unajua ukiona innovation mi ubambika.
Yes.
Unani hiyo kitu ya mzee ilikuwa yani kitu inaweza fanya nyumba haiwezi chomeka.
Yes.
And we all know the dangers of hiyo kitu ya gas.
Yeah, gas.
Na hata sisi mpaka si wenyewe unaweza acha ikiwa ile na nini na nini.
Yeah. Yeah.
So nikamwambia wacha mimi nifanye mambo yangu. Hiyo kitu itajipeleka yenye.
Yes.
And that's exactly what happened.
Yeah.
So if we are allowed, that's why unaona kama unaona majuu ukiangalia watu wengi hata yani mpaka wasanii akina nani, unapata watu wengi saa hii vitu wanafanya ni kuweka, atakwambia hiyo Hennessy yako tutaiweka hivi.
Yeah, hata iongea.
Unanielewa? Utapata msee fulani kama ni majuu, mimi naambia Tusker, Tusker nitaiweka hivi. Because if you look at a movie and if you have watched so many series, they will sell a Range Rover ikienda mahali kuiba na wezi.
Yes. Yeah.
Sijui yani jamaa fulani ni kidrug lord, ako na hiyo Range bro. Ameenda lakini venye ametolewa tara, venye amejitoa mwafu, ameenda mpaka mzee sema, hey, Hiyo gari na stability yake. Unaona, unaingia kwa transporter, jamaa ako na Mercedes ama ni Bima, nini nini nini. Unaona jamaa akikunywa whisky yake pale, lakini na labda hata ako ndedhi, ametoka kuchangamka, kabla hata avae nguo amevaa, amepigisha ile whisky yake, amepiga shot.
Like one of the Si ndio jo? Kuna hii ad, sijui kama mnakumbuka, like one of the best ads ya hii ni Juicy Fruit. Nakumbuka kwa movie fulani. Hauwezi, yani Juicy Fruit. Unajua nani waga na advertise? Denzel. Kuna kuwaga na point vile kwa hii movie inaitwa The Inside Man. Clive Owen. Kuna time Denzel ufunguaga nini? I think alikuwa ameachwa kidiamond. So ameachwa kidiamond na alafu kuna ka Juicy Fruit hapo. So anaichukua. Yani it stays with you.
Yes.
So that was a better ad for Juicy Fruit than kula Juicy Fruit.
Yes.
Juicy Fruit itakufurahisha sana, usikie vizuri kwenye unacheki.
Si ndio? Bas, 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 yeah.
Because hiyo Kenya, I feel like Kenya kuna kuwaga na hiyo element ya tukikam kudo ads, tunataka to do ads hiyo design. Nikawa say ni retarded.
Yeah. Yes.
Like lazima nikuongeleshe kama mse amechizi. Like hii ni microphone. Microphone inashika sauti yangu. Sauti yangu inaipaza through microphone. Yani nikikwambia yeah, because inafaa kuwa simple.
Nunua hii microphone.
Tuseme umeanzisha mic, mic inaitwa like Jemo.
Yeah.
Kwanza kuna kuanga na Jemo, si ndio? Ile inakuanga ni inasemangwa Jemo, Jamo, whatever ile.
Yeah.
Inafaa kuwa tu unaiona kwa iko nini every time mpaka utakuwa interested.
Yes.
We don't need to talk about it.
Yeah.
Utakuwa like, hase kwa nini utumianga this specific?
Yes. So, yeah.
But Kenyan advertisers wana feel ni kama una need kufanya hivyo.
You see, the problem is, and I'll tell you the danger. You see, kama hii podcast, iko nini?
Yeah. Yes.
Iko nini, watu wanafaa waongee kila kitu.
Yes.
You watu wanasema, yani unajua, nikifikia nikikumbuka hata mtaani nimesema iko nini?
Iko nene. Yes.
Si
Iko nini ya?
Yeah.
useme kenye unasema.
Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Yani ama mzee asema sema nini, nitaenda kwani iko nini?
Yes.
So now a brand comes in, but they tell you, hey, time fulani hamufai kuongea hivi, ama hufai kuuliza hivi, ama kama tuseme you've gotten a client, then kuna wameorganize interview.
Yeah. Yeah, you can't do this, you can't do that. Yeah. Yeah. Yeah.
So kama mdosi wa Tusker ama Safaricom akika hapa, unafaa umuulize maswali iko nini style.
Yes.
Juu watu wa mtaani wanataka wasikie venye iko nini na kuaga, wataulizaje maswali?
Yeah.
Because you are their representative.
Yeah.
True or not?
True.
Yeah.
So you are supposed to pack their thoughts.
Hata maswali ziko hapa, kuna moja ya kiiko nini, hata nilikuwa na kuharass nayo kidogo tu.
Unanielewa? So, and inafaa kuwa hiyo level.
Yes.
Unanielewa? And for me is that liberation is not a fight with the brands, because we need the brands to grow as content creators.
Yes. Yes.
Hata majuu wase wengi wamefika mahali wako because brands ilimuidentify pap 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 akapanda.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Pia hapa iko.
Yes.
But Kenya nasema ni ati we must push the buttons kidogo
Yeah.
Kuko na hiyo creativity.
venye tuna negotiate na hizo mabrands so that creativity haikui affected saa ile tunatengeneza do.
Yeah. Yeah.
And yeah.
Cause hiyo tena inaweza fanya ukue short lasting, yani ukue tu around for like 1 year, 2 years, then hivyo imeisha.
Yes. Yeah.
Yeah.
Alafu kwanza, still talking of that, one of the questions nilikuwa nazo hapa ni kuna time umetrend kidogo juu ya kale kamsee Diamond.
Yes. Yeah, huko TZ, yeah.
Story yako na Diamond iliendagaje? Kwani alikuwa ameboeka naye mbaya, alikuwa amemduia nini backstage?
You see, first of all, unajua mimi sijui Diamond.
Yeah. Yes.
Unajua watu wanafaa wajue, si ati ni msee tunajuana one on one at hey Jaymo Diamond, eh?
Yeah.
Mimi reason wale wase walikuwa wametupeleka huko senior debates.
Yes.
Walitupeleka, the reason why the bosses approved for me to travel was for one reason.
Yeah. Yeah.
Ukienda huko, you do your things, ufanye wase wajue tumelaunch Wasafi Bet.
Yes. Yes.
But whatever we did was not scripted.
Yes.
Unanielewa?
Yeah.
So si ati nataka kusema nilipanga kipindi nini nini. No. So one of the things, hata nikiongea na mdosi mmoja wa huko mwenye tulikuwa naye huko, nilimwambia by the way nini ikifanyika nataka nipige picha fiti tukiwa na juu Wasafi Bet ni Diamond.
Yeah. Yeah. Yes.
Si ni ukweli?
Wasafi, yeah.
So nataweza taka, akaniambia hiyo ni fiti, si mtapanga na watu fulani ni nini, ukienda mahali fulani.
Yeah. Mpige.
So hiyo ya kupanga tupige picha fulani, hiyo kipindi haiku materialize.
Yes.
But I still needed that photo because me I'm paid for delivering.
Yeah. Yes.
By the way, na mimi hutaka kulipwa sana juu ya kudeliver.
Yeah. Yes.
So nikipanda stage, tulitwa sasa ma influencer wenye wametoka Kenya, twende tupige picha hapo mbele ya watu kama event inaendelea.
Yeah. Yes.
So nikipanda stage nikapatia jamaa fulani simu. Huyu jamaa si mzee, ni jamaa wa TZ.
TZ, yeah.
Nikamwambia, "Buda, tukiwa pale Lembe nipige picha fiti."
Yes.
Ukiangalia hiyo clip yote, wacha the edited, kuna wase walieka yote mzima. Utaona nilichukua simu, nikaangalia, nikaona, hey, jamaa amenifanyia vitu za umbwakni, picha za ufala, yani kitu hawezi wekelea. Wale wase wako pale wanapiga mapicha sasa simezea hata mmoja. Ni wase wa TZ. Mi nataka picha yangu ndio ni flight ni nini iende, wase wajue venye.
Yeah, ni post. Yes. Yeah.
So nikarudishia msee simu, nikamwambia nipige sasa picha mzuri. Na ukiangalia, that's why niliweka pia kukiwa na picha mzuri. Unanielewa? But for me it was nothing. That's why I felt nothing. Hata venye wasee waliweka Mungu moja, I felt nothing. Niliamshangwa na mama akaniambia, "Unajua online nini?" Nikamwambia ni story ya Diamond. Hivyo ndio nilimuuliza kabla sijaangalia. Akaniambia yeye, nikamwambia hiyo acha iende. Wanasemaje? Nikamwambia leo na kesho na kesho kutwa ndio wataongea. Sasa point yangu ilikuwa I have done the job. Why do people know about Wasafi Bet in Kenya?
Yeah, ni juu yako. Ni juu yako na hiyo experience. So it worked.
Unanielewa?
It actually worked,
Yeah, it worked.
You understand?
yani.
But it was so unscripted.
Yeah. Yes.
Unanielewa? But wacha nikuambie kitu. The problem is I loved so many people who uploaded it to make fun.
Yes. Yeah.
You understand?
Yeah.
There was a group of people who were uploading it with the sole intention, hiyo ni kitu inaangusha Jaymo Ule Msee.
Jemo. Yeah. Which ni hiyo ni utiaji.
Sisi unanielewa? There's a big group wenye wali upload like hii ni kitu ya ujinga na wase watacheka.
Yes. Yes.
And I accept. You kama sisi ni watu wa mtaani, lazima kama hujawahi kubali kuenjoiwa na ukakubali kuenjoiwa, you can never even become a content creator.
Yeah. Yeah. Yes.
Si ni ukweli, Zack?
Kweli, kweli.
Eh? Lazima si ndio ujienjoy alafu tena uenjoy na wasee.
Yeah, lazima uweze kujienjoy wewe mwenyewe. Na sese, yeah.
So kuna wase walieka ile genuinely like yo, hii tunaenjoy Jaymo, hii ni ufala ilikuwa inafanyika pale.
Alafu kosha deal.
Though hata kama wajui story.
Yeah.
But kuna wasee wengi like I saw, like unaenda kwa blog ya msee unasoma mpaka venye ameandika uko like yo, hey, umejaa gas.
Ana machungu, yeah.
Lakini nakuelewa uko bado chini.
Yeah.
Unajua una try kutumia story yangu kupanda nayo.
Alafu maceleb, unajua mse wote shahidi na maceleb anafaa kujua like kuna unaweza have get a celebrity on a bad day na misbehave.
Yes.
Like for example nichekiata vile Cristiano alichukua phone ya mtoi akaislam. Apart from that kuna nini? Kuna mse alikuwa, kuna dem fulani mlami, tule meet UON kitambo. Alafu nakumbuka alikuwa anasema akiwa US aliorganize show ya The Roots. Unajua so hip hop ni The Roots. Anasema hajai boeka na mtu ka Black Thought. Tu mse sijui alipelekewa chicken ikiwa moto. Alijam, sijui ama nini ulimi, unataka kuniharibu ulimi na mu rap nini nini, unacheki huyu ni Black Thought. Kwetu ni msezi behave hivyo.
Yeah. Yes.
So tunajua stories za maceleb. So kwetu ilikuwa, alafu mimi pia on another level mtu wa Diamond kama mtiaji.
Yeah. Yeah.
Kusikiona kile anapitisha wale maartist wake. Jua akitaka kutoka.
Yes. Yeah.
So sikuwa surprised, like ule ni celeb, alafu he's such a big star.
Huyu msee Buda, huyu msee after hiyo event nilikaa hapo nje na yeye na huo bosi for 30 minutes.
Yeah. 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 Yeah.
Because mi nilikuwa nilale da hiyo siku, bado nilikuwa nirudi the next day.
Yes.
Bosi akaniambia, "Jaymo, kama unataka turudi Kenya,
Yes.
niko na private jet.
Yeah.
Ukiangalia nikirudi kuna money nilieka kwa hiyo."
Yeah.
So akaniambia, "Sasa kama tunarudi basi kama tutulia hapa, tutulia na Diamond hapa." So ingekuwa ati ni kupiga picha, yani ile ati nataka picha ya ustar.
Mna furaha. Yes.
Sasa ningepiga ya picha ya ustar, tuko place hata hatuko event, tuko area ingi.
Yeah. Yes.
But mimi nilikuwa najua kwa mind yangu nishamaliza mboka, wacha nirudi mtaani, nitulie na watu yangu, nikuwe sa.
Yeah, sasa ni time ya kurudi home. Yeah.
And that's why I can even talk about that story a million times.
Yeah. Lakini ilikuwa nini poa. Alafu asoja kitu moja juu ya hii show si waga tunatafuta ma sponsors individuals, eh. So kuna hii segment moja nataka tufanye, nataka tubonge juu ya madem. So hii segment iko sponsored na dem. So wacha tumshout out, si ndio?
Yeah.
So hii segment iko sponsored na Frida Mtunga. Segment ikiwa sponsored na Frida Mtunga, stories za madem si udunga. So wacha tudunge stories za madem. One of your funniest skits ni skit ukienda kubuy kondiko. Bado hiyo kitu waga hivyo kwa ushachikia skit hiyo mse? Ile ameenda kubuy kondiko na vitu zimejazwa kwa counter.
Yes.
Hiyo fear bado ulikuwaga nayo, cause mimi ni fear siwezi danganya wase.
Hiyo fear.
Mpaka up to the time niko na Marika.
Sikuwa nafurahiaga kubuy kondiko. Nilikuwa na feel too weird yani.
Hata mimi sasa, mimi nilikuwa na njaro, unajua lazima umaste unabuy kwa area si yako.
Yes. Yes. Yeah.
Unaona sahii, unajua nanipoa juu sahii any chemist nikaenda ni buy Kondieche, msi anajua huyu ni Jemanu wa Kondieche, anaenda kulimana. Lakini sasa before we siku anaenda ile hapo msa mtaa, unajua pia msa mtaani anaona traffic yako tena, unajua jana ulikujia tena leo je umekuja, mtu yangu kwani unaishiaje?
Yeah. Yeah. Yeah.
So for me I faced it because from the village actually being seen with a condom was a sign of immorality.
Unaishi vizuri. Yes, yes.
Why are you having a condom? What are you doing?
Yeah, yeah, yeah.
Sasa kuna hosi fulani, lakini jo hii story ni classified mbaya. Kuna health center ilikuwa hapo inaitwa Ngenda Health Center.
Yeah.
Walikuwa na ile box ya makondieche.
Yes, yes.
Sasa mimi sasa kuna wabukusu fulani walikuwa wanafanya job hiyo area mtaani.
Zile za gava zile. Yeah. Yes.
So unajua ma Ugandans wenye wanakuja wanafanya job kwa msee fulani ako na kanyamu.
Yeah. Yes, yes.
Amewaajiri kama mafarm hands na nini. Sasa one of the Bukusus alikuwa anataka makondieche.
Yes.
Ndio anapiga up. I think alikuwa analima mabibi za watu hiyo mtaa yetu. Come to think of it, because why would he need condoms, eh?
Yeah. Yeah, and he's in a foreign country.
Yes.
Yeah, yeah, yeah.
Sasa mi nilikuwa namuuziaga hizo za hosi. Ninachomoa kiroli hivi, unajua zile marol, alafu juu yeye hawezi enda kutoa.
Yes, yes. Yes.
Yaani kondieche zilikuwa zinakaa kwa hiyo box hapo hosi, but nobody would ever.
Yeah. Go there.
Wasee kumbe walikuwa enda kuzichukua usiku. Unaona mzae anatoka hivi usiku, kumbe ako na operation anaenda na chomo. Because yani ilikuwa inaonekana ni kama ni stigma.
Yes, yes.
Unanielewa? So it's the same thing hata huku town. Kwanza place tulikuwa tunakaa na mother. Kuna shop huwezi nunua. Juu huo mother ni best ya mother.
Yeah, yeah. Alafu atamwambia.
Kidogo tena anamwambia, "Hey kijana, naanza kununua matrust hapa mbaya." Unajua hizo?
Lakini kitu funny ni I think our mothers would actually be proud.
Yeah.
Because mi nakumbukaga kuna time vile mother ali, because mi vile nilimada tu fourth hivi, like the next year mother akajipea shughuli. Ali toka na hii nikaa naenda alafu anarudi. Hakuwa irudi. Tukabaki hapa tukitandikana na rent. Jo, tumeshindwa kulipa rent nini nini. Eventually tukaipatana na mother akakuwa like, ai, mlikuwa mshakuwa bigi. Sasa mko mnafaa kupeleka mademu wapi? Place niko.
Yeah.
Unacheki it. So with that in mind, I feel like mama zetu atakuwa proud.
Hata madhangu
Ni vile hautaki ajue, but atakuwa proud like, hey, mtoto wangu finally.
nikiwa second year kampo. Sasa pale kwa ploti pia nilikuwa na ka traffic kidogo.
Yeah, yeah.
Kuna siku jo aliniangalia tu hivi kama tunakula yani sapa usiku. Akaniambia na mtu akifanya hizo vitu mnafanya za uenda wazimu, mtu ajiprotect.
Yeah.
She has never said that again.
Uenda wazimu, eh?
Vitu za
Haukumtolea sababu ya mle, ile uenda wazimu ilinileta.
kuna madha fulani alikuwa snitch.
Yeah.
Na nilijua tu ndiye amemwambia.
Yeah.
Sasa unajua madhi alikuwa anafanya job kwa Kanjo. Sasa lazima by 7 ametoka.
Yeah, yeah.
Kurudi si nili maybe ma 6. Jiondoka mboka 5 ama 4 whatever. Alafu tena achukue number 6 nini nini. Sasa mimi operation zangu true unaipiga between 10 na 2 PM.
Yes.
Usipitishe hapo. 10 to 2 operation umema. Sasa kuna madha mwingine Zuzu alikuwa ordinary ananichunguza chunguza.
Anacheki it.
Sasa nadhani huyo ndo aliniseti. Lakini ni poa. Muse unajua pia ni poa mzazi ajue kijana venye anaishi.
Amechangamka je. Ala, uliishia VCT wewe?
Nishaienda. Lakini nilikuwa nimeingizia mbaya.
Experience ilikuwaje?
That was, nakumbuka kitu ili happen. Tulikuwa na party mahali fulani.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nimebeba tools.
Yes.
Tools niko nazo nimejiami.
Yeah.
Sasa venye mnaendanga party ni nini, unasikia jamaa akwambia buda buda buda, si unidunge mazee, kuna kitu imejipa, si uniorganize na nini na nini na nini.
I used to be that guy. Mi nilikuwa na feel proud sana kusupply wasee yani.
Yeah, yeah. Ende enjoy.
Yeah.
Zak ni aje?
Sasa nikapiga jamaa, ni moja mimi nibeba ndishke ni tatu.
Yes.
Nikamdu. Tumetulia tulia, jamaa mwingine akakuja jo akaniambia, hey, si unijenge.
Yes.
Nikabakia na moja. Mimi kapia harakati ya mambo yangu nikakuwa lucky.
Yes.
Lakini sasa lucky yangu ikakuwa tutatoka hapo tuende mahali fulani.
Yes.
Sasa kwenda mahali fulani niko na tool moja.
Si nikaenda nimfanya mambo yangu.
Yeah.
Sasa tena nikaona, si unajua si tunataka kuendelea.
Yeah.
Sasa nikatoka nje jo nikapiga lap. Mazee hakuna shop imefunguliwa. Nimepiga lap. Na ni mtaata simeze hivi fiti.
Karudi ukasema
Nimepiga lap, nimepiga lap nikako. Kurudi jo.
Ile mtu sema kama mbaya mbaya.
Mtoto akaniambia, wewe unaogopa nini? Mtoto alikuwa mzee wangu na kama 1 year.
Twende twendete. Yeah.
So, akanimanage, akaniambia ni nini wewe?
Eh.
Mimi niko sawa.
Twende twendete. Yes.
Mimi sini kapiga tu pop nikalimbua.
Mm.
Sasa nimelimbua ni nini na mambo imetulia.
Yeah.
Sasa siku tatu.
Mm.
So unajua watu hupata na kucollect notes.
Yes.
Wewe ulitoka na gani?
Yes.
Mwafe.
Yeah.
Si Jemo pia akasema.
Mm.
Venye mimi nimesema hivyo akasema wa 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 wa. Wa.
Wasawa kutolea za ovyo.
Buda. Buda ulipiga?
Eh.
Naambia nilipiga.
Kavu kavu.
Akasema hivyo ama? Nikamwambia nilipiga na makondiejo. Akaniambia uko poa. Kama ni hivyo jo, ingekuwa ni ngo. Mimi tu peke yangu ndio ndani najua.
Ilikuwa kavu kavu.
Wasiwasi wacha inijae. Nakumbuka hiyo siku jo nilienda mtaa sijalala. Unajua ile story mpiga base mpiga usiku.
Mm.
Nilienda mtaani by the siku dozingi.
Yes.
The next day naamka.
Mm.
Hezi ambia, hezi sema.
Mm.
Sasa nakumbukanga niliendanga visit ingine jo iko huko downtown.
Yes.
Hosi ya gava.
Eh.
Kaingia.
Haukungoja one month, unajua unafaa kungoja one month.
Siungoje.
Yeah.
Siungoje, story yangu ni refu. Nikaenda ule wa madem nikaingia.
Eh.
Wazee, udem alinichekeleanga mbaya.
Mm.
Akaniambia nini nini, lakini niambia sasa hata tukipima saa hii blanda.
Mm. Yes.
Wewe utulie 3 months. Hiyo time waza ilikuwanga 3 months grace period.
Yes. Kwa 3 months. Hiyo time kikohoa kaa.
Akaniambia enda utulie 3 months.
Mm. Kikohoa kaa vile nakohoa saizi kwa podcast.
Wacha nikwambie buda.
Eh.
Mimi mpaka nilikuwa nikikata masukuma pale mtaani.
Mm.
Nikijikata jo, najipata 2 days nikipona najua bado niko sawa. Unajua ile clotting bado
Eh.
unaambiwa biology, unaambiwa kama imenini clotting tena bla, lakini sasa ina clot.
Eh. Eh. Mm.
Lakini kama hizo months 3 sijai kuwa nimehaha hivyo.
Mm. Eh.
Mpaka mauti siendi form na kuwa mtiaji, watu wanashangaa hii.
Na kuondoana?
Mpaka jamaa kuja kuondoana nani? Hata mtu hata mmoja hakuna mzee.
Eh. Ah, wewe ni mzuri. Mi bado ningeondoana nikingoja months ziishe.
Sasa manzi kaisha.
Sasa si kavu. Eh.
Nikaendanga jo nikapimwa. Unajua niliendanga VCT kama 4.
Mm. Mm.
Kaona huyu jamaa labda hajanipatia result fit.
Yeah, negative, negative.
Ameniambia niko sawa lakini ingine pa pa pa.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa nikaendanga ka break, lakini unajua mtu akirudi hata ujuangi.
Yeah.
So nimekuwa na hiyo experience.
Yeah. Alafu unajua kile wasawajuagi ni, na hii haimaanishi ati msee ende ago wild huko nje, but kuna mse alikuwa ananiambia, mse yuko kwa the Kenyan health sector, kwa niambiaga probability ya boy kushika waga 0.25%, like ukisleep with a HIV positive girl, probability yako ni 0.25% if hauna any wound on your weapon, sindio?
Facts. Facts.
Alafu apart from that, hapa sasa ndio circumcision will come in play, in that mse hajakuwa circumcised, probability ya ile friction kumkata alafu apate ile virus path ni high.
Ah, yes. Ah, ama ibaki hata kwa ile nini ile kwa yeah.
Yeah. Unacheki. But nini, ukiangalia nini, bacteria, kitu kaa gonorrhea ni 100%, 'cause bacteria inaingia tu, hiyo hai need path.
Bacteria, yeah.
Lakini hii virus, unacheki kaa vile corona iko ina need, sijui lazima ukohoe ipitie mapua, unacheki. So virus kuna hitaji nini, so kuna hiyo probability. But sasa reason nikufanya nikakuuliza juu ya VCT, 'cause hiyo ndio ilikuwaga time yangu ya kwenda kuchukua kondiko.
Like,
So mi niko naendaga VCT, niko na tense ile time nishatolewa, 'cause mi nilikuwa nataka ile therapy. Ile time wananiambia sijui how will you take if your life change, niko like I'll be okay. Tunajaga hizo. Sasa afterwards naenda na chukua kibox na kiweka kwa bag, niko hii naenda kuitumia.
Unakisunda si ndio?
Unapata unaitumia siku 2 unailenga.
Kwanza pale Chiromo mlikuwa mnachangamuka mbaya.
Yeah. Watu walikuwa wanachangamka, watu walikuwa wanachangamka.
Mlifurahia hapo Chiromo kidogo mlifurahia. Ulikuwa na historia yetu.
Yeah.
What?
Ulikuwa na historia yetu.
What?
Immediately after high school, I worked for a few non hizi ma NGOs.
Yeah.
So in most of those places tulikuwa tukienda, kuna job moja nilido UN, Walikuwa wanazi hand out, like niko natoka nazo kwa na bag.
Mm.
Ah, ndio maana ulikuwa plug wa watu.
So I used to be the plug. So wase, "Hey, Zaki zao niko na moja." Hey, so niko napatia wase. Ikafika level sasa ni kuanza kubuy zile sasa, si ndio ile time kushow Nairobi nilikuwa nazibuy tu vipoa. Wacha nijipate Mombasa mazee, niko na kaa kitu. Meingia mi Nakumatt used to be my savior.
Yeah.
I used to love Nakumatt. But sasa niko Mombasa, sijui mahali Nakumatt iko, nimeingia chemist. Mi hutumia Durex. On average hapa Nairobi nilikuwa nabuy, I think ilikuwa 290. Kwa hivyo nimeambiwa 500 and sijui 70 something.
Yes.
Niambia, hiyo haiko kwa budget yangu. First tumeingia Mombasa, this is what happened. That trip to Mombasa was crazy. First tumeingia Mombasa, nimerealize zile nguo nimebeba siwezi zitumia. Ni heavy sana.
Ni heavy zote.
So unaingia Nakumatt kubuy mavest na t-shirt na vest.
Tisho.
Do inaisha kama mchezo. And then sasa unahitaji kondiko. Umeingia chemist. Chemist msee anakuitisha 574. You don't need one pack, you probably need, because tulikuwa tunaenda kukaa hapo for it's a couple.
It's a couple of packs. You need a couple of packs.
Nigga, how am I so hiyo yani nilitoka huko niko nafikiria tu juu ya Mombasa, sifurahiangi.
Yeah.
Lakini
Nikitoka hapa nikienda Mombasa, mimi sasa nitakuwa tu nimejihami.
Lakini tools, eh?
Zak, nyi mlikuwa discipline sana.
Beba tools.
Mimi cause mi tuseme ati nimeenda na dem more than one nini. Tukitandikana leo na kondiko, kesho na kondiko, the third day ni kavu. Sasa tushajuana. Tukikufa tukufe tu pamoja tu.
Lakini sasa mazee, hiyo attitude imetumaliza pala mtaani.
Najua, lakini najua yani ilikuwa
Juu unajua hata vijana wengi kupata, unajua watu ongelea tu kamgwengwe, lakini pia kuna kuchomeka, kuna mahaps, kuna manini, kuna manini, hizo manini, unajua hizo mavitu zote.
Lakini sasa unajua uzuri wa hizo za bacteria.
Watu wengi ni juu ya hiyo. Unajua mazee, hata mimi kuna time inaitangwa pima na macho. Unaangalia mtu hivi unamscan, hata akitoka kutembea nini, una feel mpaka breath yake. Unajua huyo msafi kama pamba.
Anaweza kuwa na breath mbaya lakini senye ni safi je.
Si ndio sasa nasema, yani nasema una ama tena unafikiria kulikuwa na wase wako na ma stereotype.
Ama anatafuta kana ana dick breath.
Wanasema ati sasa ati ukipiga waxing, hii ati ujiguzishe waxing, alafu sasa ukipiga nini, upige ndolezi, ati mtu akireact ujue uko ni kunoma.
Yes, sijaisikia.
Lakini akimaintain ujue ni kusa. Sema kuna chemical fulani haisikizanagi na magonoria na masyphilis.
Na iko kwa masikio. Jaseje.
Lakini sasa unajua ni maujinga za watu, unaelewa, si ati ni maufala tu za pale mtaani.
Uko
Yeah.
But hiyo very many people have had irresponsible sexual behaviors because of various reasons.
Yes.
Unajua hatuwezi ji-exonerate.
Yeah.
Lakini tukue serious. HIV, AIDS, akina syphilis nini, there's an element of luck. Because unless you're abstaining 100%, kuna element ya luck. Nikwambie kwa nini? Because partner wako, vile tulisema, you don't own.
Yeah.
So unajua.
Yeah.
So mnaeza VCT leo, yeye ni mclean. Na yeye ni mclean. Alafu ukue we si Cristiano ama Messi. So kuna kamesi fulani akamkupatana nako na ni kamesi juu kamekuwa kitandika na huku nje, so experience iko.
Kweli.
So wewe kazi yako ni si ndio je?
Kameshindia Barcelona ma champions karibu zote.
So wewe you're like, oh, he's so sweet, he's so nini, lakini akitaka anaendea kale kamse.
Kweli kweli. Kuna luck mzee.
So so there's an element of luck. Si ati yeah, jo, cause kuna risks tusha check
Ni hii yangu ni yetu ni God.
Yeah, mob, yeah.
hapa nje. Si ndio jo? So hiyo nini vile kwa sema segment kiwa sponsored na Freedom Tunga, stories za madem si udunga. So tukiendelea story na stories za madem, another funny thing nilicheki mliduma juzi na nani na Cliff ni story na dick enlargement. Sasa walikuwa wanabonga juu ile kitambo.
Vile kitambo nini?
Sauce.
Sisi gazeti pia yake ilikuwa na tule tu article hapo chini ya vile raia inakwambia vile nza kuenlarge
Pia Kenya.
Amechorwa jamaa amevaa ile boxer mpaka hapa, alafu unaona Mercedes mzee.
di. Yeah. Imefura, yani boxer imefura.
Alafu unaambiwa male and judgment nini nini nini.
Yeah.
Zilikuwa hapo na unapiga simu.
Yeah. So sana bonga vile ati kuna kamseka sha kuja jo. Kakaambia ati bill ni 15K. Asharudi ocha, ameuza wanyama kadhaa. Ameuza tu avocado, amerudi Nairobi jo. Ati kwenda Nairobi, msaliuziwa vacuum cleaner jo. Akamwenda uingize nini?
Uivurute ina davuruta.
Ivurute jo. Alafu ati kisha kwa size yake unaweza iuza pia urudisha investment jo. Alafu uone vacuum cleaner imeharibika. Ikatalia hapo ndani ibidi uende hosi.
But can I tell you something? When you are growing up as in ukifika age fulani, especially ile age msaa mtu jua na by this side inaweza anza kulimana, naweza anza kurelax.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna ka age sijui early 20s hapo, ufeel wewe ni man.
Yes. Yeah. Yes.
Unafaa yani ukule mademu wote.
Yeah.
And maybe you find wale wase mnapatana nao, kila mtu anaongea venye analimbwana.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Like there is nothing else that people are discussing. At that age, very many young people wanapatanga pressure.
Yeah.
Na hiyo pressure ni individual.
Yes.
Sasa unapata saa hii ukienda ulize wase wengi wako na machemist, watakwambia utu tudawa tunaitwa sijui vega na nini na nini, tunasonga mbaya.
Yeah. Yeah.
Na hazipigwi na mabuda. Ni mavijana wadogo. Juu anataka apige jo. Dem akikuja at saa ni cha not knowing ati hata yeye ata enjoy.
Apige nduru. Yeah.
I mean, nilipiganga story fulani, nipiga Enzo jo nikiwa kampo na mtoto hakukuja.
Yeah. Yeah.
Ilibidi nikunywe maziwa jo kama 8 mzee, na hara huko mbaya jo nikikojoa.
Ulikubali.
Na niko hivi mzee, niko laini, unajua uko laini. Unangoja tu
Hiyo kitu ile imenikumbusha nini? Najua naijua vizuri kabisa jo.
Enzo unajua ile unakoroga na maji. Piga, nilipiga jo ili kutoka hiyo siku.
Yeah.
Wacha niende masafa yangu tu venye nitaenda.
Si ndio jo.
Sitaki.
Zako ulioitumia nze? Haukuitandikia kitu?
Zi.
Cause mimi unajua pia nilikuwa kakuro kiasi. Yani because unajua at least wewe unaweza punguza taki na chupa. So mimi sikuwa najua kupunguza taki na chupa. So kuna siku nimechapana, so nishachapana like asubuhi, usiku nimechapana kama mtu akaishia. Around my lunch time nimechapana na mwingine. Sasa mwingine akaniambia, akanisurprise ile za usiku anakam. Sasa ni kitu nishatandika before, so siko sure kama nitaweza kurepresent.
Uta live to the expectations.
Unajua? So inabidi zile inaitwa performance enhancing.
Ndio hiyo. Inaitwa doping mzee.
Nishakatandika hiyo doping. Shida ile shit ni kunafanya kuna time roho yako.
Unasikia ni kama umeshikamana.
Jo. Sasa kitu funny ni years later nishapatana na Roa. Huyu Roa moja.
Baigro.
So Roa alikuwa amechora ngoma fulani. Joy wa mama zoe wani waheria kae ni zoe okay So alafu alikuwa best na best yangu fulani. Ndio vile tumepatana, akasema like hii kitu naweza taka rapa kwa hii kitu. Nikasikia la bonga juu Enzoy best yangu mwenye, ali unajua msee urap. Mpaka nikachora kitu, kuna kitu tulidingi na Roa juu ya Enzoy. Sasa mimi nikichora yeye kwa nafikiri nachora, nikachora juu ya experience. Hiyo kitu kwa unafanya.
Enzo.
Alafu una feel nika yeah.
Unaamka hivi na mpaka dema anakuuliza uko poa, sema yes.
Ufiti wangu alikam. Lakini unatandikana na bado ile, alafu unajua mistake una make ni unaichapa kwa siku za kwanza, atutaisedi ka sachet ka nusu hivi kunywa kidogo kwa like, hii kitu haijaingia kwa system.
Kwanza hiyo unajua ni kama wagadha.
Kumbe ishaingia.
Ni kama wagadha. Yaani iko na sasa ishaingia mzee.
Yeah. Na hujui.
Na
So unasema kabla kam wacha tu nimalize. Kumbe by the time uko like, kuja sasa ufiti alikuja tuliwakilisha jo. Lakini performance enhancing si poa.
lakini sasa shida hiyo kitu you don't enjoy.
Yeah.
Because unajua hizo vitu ina nambingi, ina numb.
Sio ni wewe, mimi nilienjoy bado.
Nasema like after nini kama ya kwanza, ya pili nini yako iko numb.
Yeah. Yeah. Yeah.
Una steady lakini au unajua Kuna ile kamurio unafaa pia usikize mzee.
Yeah.
Hiyo safari ya kwenda kurudi unafaa pia ufeel impact. Lakini sasa hii manafsi zimedoze mzee. Hii ni blood ina operate. Unajua ni blood ina operate. Ni noma.
Hiyo nini? So mi niliwaitumiaga mara mbili. So kuna hiyo time moja ile nilichapa full, alafu nikaona hii full imeniharakisha. Alafu sasa kuna time ingine sasa nikakatandika tu kanusu tu hivi. Alafu after kukatandika kanusu, kabla nimalize hii nusu ingine, article ikatokea, hii kitu imekuwa banned inadedisha wase. Nikasema, hey, hiyo ingine ni nienda tu nikaimwaga. Nikasema mtu akikuja kweli shauri yake.
Na mimi sasa unajua nilisema nini? Because unajua mimi mazee jo nilikuwa nimeona kama nitadai.
Ne.
Hiyo time dem alikuwa anatoka Daystar. Niko kampo. Nimemobilize mzee. Venye aliniambia alifika ngapi Mombasa, ni Bellevue ama ni wapi? Ndio nikapiga.
Ile design ushaona zile maskit za nani?
Sasa unajua hapa si kulikuwa na jam excess hiyo time. Sasa nilipiga nikajua niko juu imesema 1 hour. Sikunako kanika 1 hour. Mzee after kama 45 minutes napiga simu ako mteja. Na hajawahi kuja kwangu. Yaani mara ya kwanza nimemchocha mpaka akakuja kampu. Sasa ajui niko hostel gani, ajui nini. Kumbe pia alifika sasa simu yake imezima na haizi nipata nini. Simu ya jamii hakuna. Mzee akaamua kwenda kwa anti yake. Mimi nimepiga mavitu. Wacha nipige maziwa. Unajua lazima mpaka nataka nipiu kujo. Nilihangaika for like 7 hours na haishuki. Vein ni ngapi? Mbili mzee. Unajua zinatoka Ngambekse hapa. Vein zimereport. Nilipiga maziwa, maziwa, maziwa.
Mi hata sikuwa najua hiyo kiu ya maziwa. Mi uzuri vile hizo twice.
Mi hata sipiga hadi juu najua.
Hizo twice itasaidia.
Napiga tu ndio nione kama yani ni noma.
Yeah. Hizo twice mi at least mtu alikuwa anafaa kuja alikuja. But imeni remind nani? So jana nani alichapaga skit ka hiyo Terence, funny sana. Ushaicheki skit ya Terence?
Gani kama amepiga
Ile yeye ni kabuda kamzee.
akiwa sponsor.
Ameipiga. So kitu hiyo ni bama ni ati amesweta alafu nasikia pati kwa hey!
Hiyo kwanza kikohozi yake ndio akanoma.
Ana scream.
Anapiganga kikohozi ingine ya ubuda sana.
Alafu kitu ni bamba ni leo jiongelesha. Akishaongea kadidia. Acha sasa kuja ida ya mchecheto.
Na unajua wazee wengi sana wamekufa juu hiyo kitu. Unajua hiyo kitu, wacha first of all haufai kuconsume hata ukiwa young without a prescription. Lakini sisi unajua wenye si ufanya. Na unajifanya wewe ni otero. Mimi siwezi piga. From that day
Yes.
nilisema kufa makanga, kufa dereva. Wacha nipambane.